Kwa majina mimi naitwa DesderiI Kalugaba, ni afisa udhibiti ubora wa bodi ya korosho. Kwanza, huu ni mwendelezo wa kutoa elimu kwa vyama vya msingi. Miongoni mwa majukumu ya bodi ya korosho ni kudhibiti ubora wa korosho na bidhaa zinazotokana na korosho. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya tasnia ya korosho, sheria namba 18 ya mwaka 2009 na kanuni zake za mwaka 2010, kifungu cha pili, kifungu kidogo cha pili, cha pili B 1. Kwa hiyo tunatekeleza jukumu letu la msingi. Na swala la kudhibiti ubora wa korosho ni swala mtambuka, na ndio maana kila mwaka tumekuwa tukitoa mwongozo wa usimamizi na udhibiti ubora wa korosho ambao unaainisha majukumu ya wadau mbalimbali. Mdau wa kwanza ni mkulima. Huyo ndio mdau wa kwanza, maana yeye ndo anahusika na kulima na kuzihifadhi. Na mdau wa pili ni chama cha msingi. Na ndio maana leo hapa tuna viongozi wa vyama vya msingi. Na ndio maana kama ulivyokuwa unatusikia, tunakumbushana yale mambo ya msingi kuhakikisha kwamba korosho zetu zinaendelea kuwa bora. Na kuwa bora, na korosho zetu zinavyokuwa bora ndo zinaendelea kupata wanunuzi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Kwako ni mabadiliko ni mazuri. Kwa mfano sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba korosho zetu zinakuwa na ubora, yani tunaita sheli au tani 98% ya korosho zote zinazozalishwa nje ya nchi. Yani 98% ziwe daraja la kwanza. Hata mwaka huu hivyo hivyo tumeachieve, yani tumefanikiwa. 98% ya korosho zetu zaidi ya 188,000 zilizozalishwa hapa nchini ni grade la kwanza. Na hiyo 2% ndo daraja la pili. Sasa sisi tunataka angalau tu hata zote. Yani ikiwa 100% daraja la kwanza. Tena sio daraja la kwanza la ile sheli au tani ya 48, tunataka angalau ianzie 58. Maana kadri daraja la kwanza linavyokuwa zuri zaidi ndo tunavyozidi kuwavuta zaidi wanunuzi. Hilo ndio lengo letu sisi. Na tutafanikiwa kama ulivyoona watu wa viongozi wa AMCOS ambao ndo wadau wakubwa wetu. Umeona walivyotupokea, wamekubaliana na sisi kwamba AMCOS zote zitapokea korosho zenye unyevu chini ya 10% na zenye kiwango cha nut count, yani idadi ya korosho katika kilo moja zizidi 200. Na yote atakayekiuka tumekubaliana tutapewa taarifa na hatua stahiki tutachukua. Pale kama ulivyonisikiliza nilivyokuwa nawasilisha mada, pale anavyokuwa anaokota afate kanuni. Korosho kwanza zianguke zenyewe sehemu safi, aziokote, na akishazifikisha nyumbani azianike sehemu ambayo kuna rafu, ile simenti ya rafu katika jua, azianike na azigeuze geuze. Zinashauriwa kuanikwa siku tatu, siku tatu, angalau siku tatu, na baada ya hapo ndo azipeleke kwenye chama cha msingi. Hilo tunalishauri sana. Hapo itasaidia kudhibiti unyevu. Na katika ngazi ya chama cha msingi, huyu kiongozi wa AMCOS asipokee tu, ajiridhishe na kiwango cha unyevu. Je, hichi kiwango cha unyevu nachokipokea ni chini ya 10%? Na kama ni zaidi, achukue hatua ya kumuelewesha tu, maana lengo ni moja, sio kugombana, kwamba ndugu yangu hizi korosho zileta zina unyevu zaidi ya 10%, kwa hiyo zianikwe mpaka zitakapokidhi kile kiwango, na baada ya hapo ndo zitapokelewa ghalani. Na kama ulivyosema kule ghalani kule kuna chaga, zihifadhiwe kwenye chaga, zihifadhiwe kwenye gunia. Magunia bahati nzuri yanatolewa magunia ya nini? Kwenye magunia ya katani. Na baada hapo, yani tunaendelea kudhibiti. Tunaona hili ni jukumu la AMCOS, na AMCOS sio aliishia hapo. Baada ya kwenda kwenye ghala za mnada hivyo hivyo. Sasa wote hii chain ikienda vizuri, mbona mambo yatakuwa vizuri tu. Mimi wito wangu wakulima, tushirikiane, maana swala la ubora ni kweli kisheria na kimamlaka tumepewa jukumu bodi ya korosho, lakini sisi kama sisi hatuwezi. Ndio maana unaona hapa kuna wadau mbalimbali, tushirikiane na wao kuanzia ngazi ya mkulima, ngazi ya chama cha msingi, ngazi ya mwendesha ghala la mnada, ngazi ya msafirishaji, hivi yote tukishirikiana hii chain nzima mpaka mwisho tutafanikiwa. Hakuna kinachoshindikana katika ushiriki.
Pia nataraji kwamba msimu huu mizani za digitali zitumike, si ndio? Wengi wana mizani zile, lakini hamtaki kutumia. Naombeni sana, hata mradi sikasisitiza hiyo kitu, lazima mzitumie zile mizani.
Everist Ngorongoro, afisa wa TAKUKURU, katika ufunguzi wa msimu wa mwaka 2023/24, ufunguzi wa msimu wa korosho, sisi kama TAKUKURU tunatoa elimu kwa viongozi wa Bodi ya vyama vya msingi ili waweze kudhibiti vitendo vyovyote vile ambavyo vitatokea ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikasababisha wakulima wakashindwa kupata haki zao za msingi kwa maana ya malipo yao. Hivyo basi tunatoa rai kwa viongozi wa AMCOS wote kuhakikisha kwamba wanazingatia maadili yao ya kazi katika utendaji wao wa kazi ili kuhakikisha kwamba msimu wa 2023/24 unaenda vizuri.
Naitwa Abdalla Haridi Bakari, mimi ni katibu chama cha msingi Nanjirinji A MAUNA. Elimu of course ni nzuri. Ni mzuri kwa maana kuna vitu vingi kidogo vigeni, kwa mfano vitendea kazi vya kisasa ikiwemo mzani wa digitali, unamhakikishia moja kwa moja mkulima hadhulumiwi. Maana kile anachokipata, anachokipima kinaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa malipo kabisa pale pale. Kwa hakuna namna yoyote ya kusema kuna ubabaishaji. Lakini pia maboresho ya vifaa vya kama upimia unyevu na jinsi ya matunzo baada ya kupokea korosho. Wengi tulikuwa tunamwaga tu chini kwenye simenti, kwenye vumbi, lakini sasa tumeelekezwa jinsi gani ya kuzihifadhi na usafirishaji kupeleka ghala kuu la mauzo. Kwa hiyo naamini zile
Kwa misimu iliyopita labda zilikuwepo changamoto zipi kubwa na sasa hivi nasema kwamba zitaenda kumalizika kupitia semina hii?
kubwa zikuwepo kama tatu. Moja, kwanza wafanyakazi wenyewe vyama vya msingi walikuwa na wao pia hawajui jinsi ya kutunza. Kwa hata anapofikisha mkulima na wao jinsi ya kumuelimisha kwa maana ya usifanye hiki usifanye hiki, na wao hawajui. Kwa hiyo ilikuwa anakutana mkulima hajui, mtendaji pia naye hajui. Lakini uzuri kwamba sasa hivi tayari sisi kama watendaji ama tunaosimama badala ya wakulima na chama kikuu tunafahamu sasa kwamba anyway jinsi ya matunzo kuanzia shambani anatakiwa afanye nini mkulima, na mimi akiniletea natakiwa nitunze vipi ili ziweze kufika katika ubora ule ambao unatakiwa. Lakini pia ilikuwa katika matunzo ya mule ndani, yani maghala yetu mengi yalikuwa yani hapo tuseme kiloko zaidi. Unaona tujui pallet inatumikaje na nini, lakini kwa sasa hivi tayari tumeshahifadhi, tumeshatambua pallet zina muhimu gani katika hasa hili zao la korosho.